Mara nyingi shetani huwa hakuonyeshi mwisho. Mungu ndiye anayekuonyesha mwisho tangu mwanzo. Wengi ambao wangekuwa wanaonyesha mwisho wa ulevi wasingekunywa pombe. Wengi wangekuwa wanaonyesha mwisho wa yani tuchukulia labda ubakaji au nini, hawasingelionyesha mwanzo. Unapoambia kwamba kuna miaka 30, unamkuta mtu anahukumiwa na miaka mingapi? 30 kwa ajili ya ubakaji. Shetani angelimwambia, angelimuonyesha, hasingekubali. Shetani ndivyo alivyo. Hata watu wanapoingia kwenye mikataba wakati mwingine ya kishirikina hawaambiwi mwisho. Hata watu wanapoingia kwenye magenge ya wizi hawaambiwi mwisho. Lakini tunamshukuru sana Mungu wetu. Ukiwa mikononi mwa Mungu una mwisho salama, kwa sababu anakuongoza, anakuelekeza. Kwa mfano, tunapitia katika nyakati hizi, anatuambia nini kinacho Mungu anatuambiaje? Mungu anatuambia katika kitabu kile cha Ufunuo, aidha mlango wa 21, anasema Mungu atatengeneza maskani ambayo itakuwa pamoja na wanadamu. Yule Mungu ambaye Musa anasema nimeshindwa kumuona, baadaye akaniambia, akamwambia tu utaona sio kwa uhalisia, lakini tutakaa naye. Mungu anaonyesha jinsi ambavyo tutafutwa na machozi, lakini shetani anaambiwa yeye ni mfungwa mtarajiwa, na yeye anajijua. Shetani anajua atafungwa. Sasa shetani akifungwa na ile theluthi moja ya malaika ambayo waliasi, nini kinatokea? Wapendwa, ninaomba niseme tu, kwa Mungu ni kuzuri. Kesho ya mcha Mungu ni njema. Kesho ya mcha Mungu ina matumaini. Kesho ya mcha Mungu ina faraja.